Siku chache baada ya Waziri wa Madini Doto Biteko kufanya ziara ya kushtukiza kwenye soko la madini ya dhahabu Mwime, kata ya Zongomela wilayani Kahama mkoani Shinyanga na kubaini utoroshaji mkubwa wa madini hayo, chama cha wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu Shirema wilaya kimejipanga vyema kudhibiti wimbi hilo. Disemba 24 mwaka 2020, Waziri Biteko alifanya ziara ya kushtukiza katika soko la Mwime ambapo baada ya kufanya ukaguzi wa kina alibaini utoroshaji wa dhahabu unaofanywa na wafanyabiashara kutoka jijini Dar es Salaam wakishirikiana na wafanyabiashara wa soko hilo, jambo ambalo lilimkera na kukamata watu 11 waliohusika ikiwemo kuwasimamisha kazi ambao ni pamoja na afisa madini pamoja na mwenyekiti wa soko hilo. Akizungumza na waandishi wa habari jana, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo wa dhahabu wilayani Kahama Shirema, Joseph Andrea Nalimi, amewahakikishia waandishi wa habari kuwa hali aliyoikuta waziri wa madini Doto Biteko katika soko la dhahabu Mwime haitajitokeza tena, huku akiapa kuwa yeye na timu yake atafanya ziara ya kutembelea mialo yote ili dhahabu inayopatikana ikae katika maandishi.
Tutafanya ziara za kushtukiza kama alivyofanya yeye kwenye mialo, kuhakikisha zile fomu zinajazwa na dhahabu zile tuhakikishe kweli zinaenda kuuzwa kwenye soko la madini na wanaozipokea wanasaini. Ili tukifuatilia hata sokoni tukute saini zao waliosaini wamezipokea zile dhahabu. Isije akapatikana mchimbaji atakayeweza kutorosha au kuwaza kutorosha madini ambayo sasa sisi naamini migodi yote iliyopo hapa nchini tumepewa kipaumbele sisi wachimbaji wadogo.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo wa Shirema wilaya akizungumza na waandishi hao amekiri kuwepo kwa wimbi la wafanyabiashara wakubwa wa dhahabu kutoka Dar es Salaam kuja kuwarubuni wafanyabiashara wa dhahabu Kahama ili watoroshe madini hayo kwa kuyanunua kinyume na utaratibu wa wizara, jambo ambalo kwa sasa ofisi yake imejipanga kukabiliana na wimbi hilo.
Kutoka Dar es Salaam tu kufika na kuingia hapa kwa ajili ya kununua dhahabu kinyume na utaratibu. Mimi nadhani hili, na kwa sababu tuko hapa lazima tutoe siri zote, kwa sababu sisi tunashirikiana na wachimbaji, tutatoa siri, tutashirikiana na serikali kuhakikisha tunawafichua wanunuzi wahalifu wale ambao wananunua kinyume na utaratibu. Mchimbaji yeyote atakayeonekana amefanya ubadhirifu, hatua za kisheria zichukuliwe, na sisi lazima tusimame mbele kuungana na serikali kuhakikisha kwamba ukweli wa hilo jambo linapatikana na mwisho wa siku anapata adhabu inayomstahili. Kwa jinsi Mheshimiwa Magufuli alivyotuthamini wachimbaji wadogo, mimi niombe sana, nitoe wito tumuunge mkono, tuiunge mkono serikali yetu tuweze kuhakikisha mapato yetu, kodi yetu na mapato yanayopatikana yaweze kujenga nchi yetu.